Na hili ni neno langu.
Okay. Kwenye neno langu tukiwa tunamaliza mwaka 2022, ili ni neno nawapa wanawake.
Mm. Ah, sisi wanaume ngoja basi tusisikilize.
Okay. Yes. Wanawake wengi huwa tunataka utoshelevu kutoka kwa wenzi wetu, yani waume zetu, wapenzi wetu, waweze kutimiza majukumu yao ya kifamilia, kiuchumi, kila kitu, yani kwako, kihisia, kimwili, kifiziko, kila kitu. Lakini katika eneo ambalo wanawake tunatakiwa tuwe makini nalo na tulizingatie sana kwa wanaume ni mental issue.
Mm.
Yes, kwa sababu wanaume huwa hawaongei, yani kujielezea sana hisia zao mentally wanajisikiaje, huwa hawasemi. Maisha yalivyo sasa hivi ni magumu, ni magumu kiuchumi, katika mambo mengi, na hata sisi wenyewe tumekuwa wagumu kuwapa nafasi wanaume kulead kama waume katika family. So be careful na mental health ya mumeo, mpenzi wako, mzingatie tena, ikiwezekana zungumza naye, muulize anajisikiaje emotionally, mental state yake ipoje. Sasa hivi tunaongelea masuala ya afya ya akili, afya ya akili, afya ya akili. Afya ya akili imezungukwa na mambo mengi sana ili mtu aweze kuwa katika state ambayo afya yake ya akili haiko sawa. Mojawapo ni kutokutoshelezwa, mapenzi kutokuyaona kama anapendwa, anajaliwa. Kwa sababu sisi we are selfish, kwamba tunataka tupate, lakini hatuulizi kujua hisia zao kwa wakati huo. Sisi kwao tupoje? Tunawatosheleza kihisia? Yeah? Uchumi, mwanaume akiona kwamba hawezi kupambana vizuri uchumi sasa hivi tunakuja kwenye ada, tunakuja kwenye kodi, mambo yanakuwa mengi.
Ndio muda wa kuwa na namba ya headmaster.
Akili inakuwa haipo tena, haikai sawa. Kwa hiyo ndio wakati ambao unatakiwa kuzungumza naye na kujali kuhusu afya yake ya akili, kujali kuhusu mental issue yake. 2022 labda ulikuwa haujazingatia, 2023 zingatia. Zungumza naye, vipi unajisikiaje? Umesikia Oscar eh?
Nimesikia na I hope watakuwa wamekuelewa.
Utakuwa umenielewa eh?
Lazima tuulizwe. Saa ingine mtu umevurugwa, yani unafika nyumbani hakuna hata salamu, unakuta unaambiwa barua hiyo hapo ya ada, yani ya kulipa ada ya mtoto. Sasa hii ndo salamu nyumbani.
Ujue kazi kubwa ya mwanamke, ameumbwa kuwa msaidizi wa mwanaume, sawa? Mojawapo ya eneo la kumsaidia ni kumpa utulivu wa akili. Akili yake itulie, isiwe na mawenge mawenge.
Mbona kama una kitu leo Dina?
Kwa hiyo sisi hatuzingatia, hatufuatilii. Kwa hiyo ndo nakukumbusha kama mwanamke kuzingatia na kufuatilia. Leo nakupa eneo hilo tu, afya ya mentally yukoje, anajisikiaje, ana changamoto gani?
Akili.
Wakati mwingine wana changamoto nyingi hata za makazini huku hasemi.
Unajua nyewe mkishatimiziwa lile mambo ya kiuchumi yameshakaa vizuri, huko kichwani atajua mwenyewe.
Hatujali.
Hata kama kipa katoka.
Hata kama kipa katoka. Kwa hiyo we have to take care of that.
Jioni ya leo.